Iona.
Ligi naiona.
Unaionaje sasa? Tuanze kwa upande wako. Mpaka sasa mlipofikia mna pointi 5, mmepoteza mechi 3.
Mpaka sasa hatujaanza vizuri ligi.
Hamjaanza vizuri, tutegemee bado mpo katika mbio za ubingwa kwa nafasi mliopo na zewe mnavyocheza.
Tutegemee hayo kwa sababu ndo kwanza mapema, ndo kwanza mechi ya 6. Kwa hiyo kuna mazuri mbeleni huko.
Bwana, jana umekiwasha sana ndugu yangu. Na ukiingia mtandaoni kule story ni wewe. Sijui kama ushapita kule mitandaoni. Story ni wewe. Ni maandalizi yalikuwaje kabla ya kwenda kukabiliana na Young Africans ukitegemea walikuja na slogan ya wao kwamba tuna Jumapili ya kuforce?
Maandalizi yalikuwa mazuri kabla ya mechi. Kocha alikuja na mbinu zake, alituelekeza na umeona, na tumezifuata kama alivyotaka, ila tumefanya kosa na tumeadhibiwa.
Pengine tuzungumze labda baadhi ya watu wanasema ukiwa mnacheza na hizi big teams kuna hali ya tofauti ambayo klabu kama KMC mnakuwa tofauti. Ilikuwaje kwa Azam mkaruhusu goli 4, afikawaje kwa Yanga mkaruhusu goli 1?
Hamna, ni makosa tu. Kwa Azam tulifanya makosa mengi, ndio tukaadhibiwa na kocha aliona hilo. Ndio maana hata mechi ya jana makosa hayajitokeza mengi kihivyo, na ndio maana ukaona magoli, hata goli yenyewe lilikuwa chache.
Okay, pengine watu tulitegemea kwamba wewe ndio ungekuwa man of the match katika mchezo ule, lakini haikuwa hivyo. Ilikuumiza kwa namna moja au nyingine?
Hamna, haijaniumiza, ndio imenizidi
Imekuinspire
nizidi kupambana nipate tunzo.
upate tuzo. Okay, tuiangalie sasa klabu yako ya KMC. Bado mnajiona mpo kwenye mbio za ubingwa?
Bado tupo kwenye mbio za ubingwa.
Kiaje?
Kwa sababu watu bado hawajapishana pointi hivyo, yani hapo kwa hapo ukishinda hapo unashusha wawili watatu.
Hamjacheza na Simba mpaka sasa hivi. Okay, tuseme ya kwamba alama 6, alama 5, si ndio? Michezo 6, nafasi ya 11. Nyie mnajiona wapi kama KMC? Ukiachana na wale big teams, nyie kama nyie mnajiona wapi? Tumtoe Simba, Yanga na Azam.
Tunajiona wapi kivipi?
Yaani mnajiona wapi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Pengine tuwashuhudie mnaweza mkaingia kwenye michuano ya CAF. Kwa mmeanza kwa kusuasua.
Yani hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo inshallah Mungu akipenda tutafanikisha.
Nataka
Malengo ya Lanso ni yapi katika ligi kuu NBC Premier League msimu huu?
Malengo yangu ni kufanya vizuri, yani nizidi kuwa hapa, nitoke hapa nilipo, nizidi kusogea sehemu nyingine.
Utofauti wa ligi ya bara na visiwani ni upi?
Utofauti yani huku kuna ushindani. Kwa hiyo ukija huku maana yake lazima upambane ndio upate ucheze.
Tutarajia kumwona Lanso akiwa MVP katika ligi yetu.
Kila mchezaji hakuna anayekataa akiwa hivyo. Tarajie inshallah.
Comment ambazo watu unazokutana nazo mtandaoni wakisema kwamba Lanso jana ndo alistahili kuwa man of the match. Kwa upande wako wewe umezichukuliaje hizi comment, na wengine akisema kwamba umeokoa zaidi ya magoli nafasi 4 ambazo Yanga huenda angezitumia vizuri ilikuwa goli.
Kwa nimeokoa kweli kwa upande wangu.
Kwa upande wako hizo comment wewe unazichukuliaje sasa?
Ndo yani ndo nazidi kunipa motisha.
Lance, kama mchezaji una malengo gani kwenye ligi?
Na malengo makubwa.
Ambao mtu yote ambaye alikutazama jana pengine anakufuatilia kwa muda mrefu anatamani kuyajua. Lanso huwa ana malengo gani kama mchezaji kwa sasa anacheza KMC, ambazo kwa Tanzania unasikia wanaziita wanazipa timu za middle na wanazipa jina la middle teams.
Malengo yangu nimekwambia, yani kutoka hapa nende nivuke kwingine. Hapa yani hapa ndo kwanza. Ndo kwanza naanza.
Ndio kwanza umeanza.
Ndo kwanza naanza.
Pengine huwa tunasema ya kuwa kila mtu huwa ana mtu ambaye anamuinspire. Nani huwa anamuinspire Lanso?
Kivipi? Yani
Yaani nani ambaye huwa ukimtazama unajiona kama influencer wako?
wa hapa wa nje.
Yoyote.
Philip Lam,
Philip Lam. Tukija kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Nicholas Wadada.
Tanzania bara
Ndo alikuwa Nicholas Wadada.
alikuwa Wadada. Kwa sasa hivi hamna. Nani ambaye unapenda kumtazama kwenye ligi kuu ya Tanzania bara?
Shomari Kapombe.
Kapombe ndio mchezaji ambaye Anakuvutia. Pengine watu wanatarajia ukishatoka kwenye timu kama KMC, Ken Gold na timu zingine, matarajio huwa ni kuona unacheza ligi na ni timu kubwa kama Simba, Yanga pamoja na Azam. Timu gani ambayo huwa inakuvutia kidogo?
Zinanivutia zote.
Inakuvutia zote. Kwa nini?
Uchague moja.
Ukiambiwa uchague moja sasa.
Simba na Azam wote ndio.
Hamna, siwezi kuchagua moja. Yoyote mimi naweza kufanya nayo kazi, muhimu maslahi tu.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.